All of that ni kwamba Barnaba jana kaachia ngoma, yuko na Diamond Platinumz. Barnaba ameachia ngoma, yuko na Diamond, inaitwa Salama. Salama mpaka sasa hivi na masaa 8 ina kama viewers 41K iko kwenye page ya Barnaba. Yeah. Nimeisikiliza ngoma, nimeiangalia ngoma. Ngoma ni kali, inaitwa Salama ya Barnaba na Diamond Platinumz. Of course hii inakuwa ni kolabo ya pili, kolabo ya pili ya Barnaba na Diamond Platinumz. Kolabo ya kwanza tunaifahamu hadithi, kolabo ya pili ni hii Salama. Ngoma ni kali, ngoma imesimama nzuri. Kwa upande wa Barnaba ngoma nzuri, level yake ngoma nzuri. Kwa upande wa Diamond not good. Lazima nilizungumze. Kwa upande wa Barnaba it's okay. Kwa upande wa Diamond for what? Kwa ajili ya nini? Ushanielewa? Naelewa Diamond anafanya, of course ana mahusiano mazuri sana na Barnaba. Sometimes unafanya kazi na Barnaba kumrudisha kwenye map. Ukitaja wasanii wanaofanya vizuri huwezi kumweka Barnaba. Yaani hiyo ni max X kubwa sana. Huwezi kuweka jina la Barnaba, na hiyo Barnaba lazima ajue. Sio kwa ubaya. Kwa sababu sisi tunaumia kwa sababu hatuambizani ukweli. Lakini tukiambizana ukweli, huo ndio uhalisia. Barnaba sio msanii anayefanya vizuri sasa hivi. Sio msanii anayefanya vizuri. So sometimes collab kama hizi Diamond anafanya kumrudisha mshikaji wake kwenye ramani ya muziki. Kwa Diamond amsaidia nini? Kwa Barnaba toke. Na ndio maana mimi hata kwa Whozu nilizungumza na Ally Kiba. Hii ni kutupa tu mashairi. Pap pap ana faida. Inamsaidia nini Diamond? Collab na Barnaba inamsaidia nini Diamond? For what? Ndio maana nimesema oh, it's okay kwa Barnaba. Sometimes kwa Diamond unafanya collab kama hizi na washikaji, namrudisha mshikaji wangu kwenye ramani, lakini ni collab ambayo haiwezi kuzalisha chochote, haina impact yoyote kwenye game. Ipo tu kwa sababu nimrudishe Barnaba kwenye ramani ya muziki. Ukitaja wasanii wanaofanya vizuri kwenye muziki, huwezi kumweka Barnaba hata nafasi ya 20. Hapo ndio mimi ninachosema, wasanii wa Tanzania wamerelax sana, wamebweteka. At least kuna wasanii wanao wanapambana. Huyo Diamond unaona anapambana. Diamond katoka kitambo kwenye game. Ally Kiba at least unamuona kwenye game. Hata JUX katoka muda sana. Nao unamuona ana run, nao wanafanya vizuri. Lakini kuna wasanii mimi laiti ningekuwa nasimamia. Yaani wasanii kwa ajili ya nini collab? Sisi nao tunapambana kiukweli tupush muziki wetu. Na watu ambao wanapush muziki wetu hao wasanii wakubwa kina Diamond, kina Ally Kiba, kina Harmonize, kina nani, akina Ray Vanny, kina JUX. Lazima unapofanya collab, ufanye collab yenye impact. Hata Diamond mwenyewe unapokuwa unafanya collab na msanii, unafanya collab yenye impact kwako pia. Hizi collab sisi ndo tunakuja kuhesabu. Ufanya collab na fulani haijaenda, si collab na imeenda, nyingine haijaenda. Jaza nini? Kama unakaa kwenye collab kweli, mbona nasikiaga wasanii wanachagua sana? Why? Of course najua unamrudisha mshikaji kwenye ramani ya muziki. Lakini trust me, ni wimbo ambao kwa Barnaba utampa show mbili tatu, it's okay. Lakini kwenye impact ya game hakuna impact yote. Ndio maana nasemaga hizi collab waga zinatupwa tu. Hapa Diamond katupa mashairi tu. Hey, kwa sababu huwezi kusema hata wimbo una ushindani hata nje ya mipaka ya Tanzania. Trust me, trust me. Kwa sababu nasema kwa sababu Barnaba ni msanii ambaye hawezi kufanya promo. Hajui hata namna ya kufanya promo. Sisi tunaona kazi zake. Barnaba aliko shoot kwa ufupi, hawezi fit na kimuziki sasa hivi. Hii ngoma itatrend siku ya kwanza, siku ya pili, wiki moja. Baada ya hapo zina impact gani? Mimi nilizungumza hata hiki. Hata kwa Ally Kiba, the same kwa Ally Kiba. Collab na Dully Sykes imetupwa. Collab kwa Chege imetupwa. Collab kwa Whozu imetupwa. Zimewasaidia nini? Labda nini nimuulizeni. Zile collab zina impact gani? Gani impact? Unafanya collab yenye impact. Collab yenye impact. Kwa mfano leo ukimbahatisha JUX kwenye collab yako umewini. Hapa tunavyozungumza hapa, ukibahatisha collab na JUX umewini. Hiyo collab ukifanya ina impact. JUX anafuatiliwa. Lakini Diamond anafuatiliwa kweli, ni msanii mkubwa, lakini kwa Barnaba ngoma haiendi popote. Kwa sababu wasanii wetu wamerelax, wamebweteka. Hapo Barnaba kashaona kamaliza. Sasa hatuwezi kupiga hatua. Kama kweli tunataka kupiga hatua kimuziki, ni ngumu. Msanii anafanya collab na Diamond ka relax, hawezi kufanya promo, hawezi kufanya chochote. Unatupa mashairi tu. Tupa mashairi tu. Tuko hapa. Tuko hapa. Barnaba nimeona orodha yake ya media zimeorodheshwa, media nini media tu. Tuko hapa tuone. Tuko hapa. Media nini? Kwa sababu hata kama ukimuita Barnaba kwenye interview, unamuuliza nini? Nikuulize wewe. Barnaba huyu hapa kwenye interview pap. Umempewa Barnaba kwenye interview hapo. Utamuuliza nini? Utaanza kumuuliza mambo na mke wake. Ilikuwaje collab na Diamond? Interview imeisha hapo. Kwa sababu hawezi kueleza vision, target yake ya mziki baada ya miaka miwili mitatu. Hawezi. Atakueleza nini? Haya, anataka kufanya nini kwenye game? Mimi siongee kwa ubaya my brother. Kwa sababu sisi hatujazoeana kuambiana ukweli, anaweza kaumia Barnaba. Tumekaa kwenye interview na Barnaba Classic, Mopao. Haya, tupige interview. Kwa mfano, anakueleza nini ambayo ina impact kwenye game? Kwamba atakueleza nini? Nataka nifanye media tour Ulaya au nataka nifanye media tour Marekani. Nini anakuambia Barnaba? Mimi siongee kwa ubaya my brother. Sio kwa ubaya, lakini kwa sababu hatuambizani ukweli. Umekaa kwenye interview na Barnaba, utamuuliza kwa nini umerudia collab na Diamond? Atakueleza Diamond ni mshikaji wangu na nini na nini na nini. Story nyingine ya Barnaba ni ipi? Utamuuliza labda kwa nini mkeo anakupost mara nini mahusiano na mpenzi wako? Aya, nini kingine unauliza? Unauliza nini? Kwa maana utamuuliza Barnaba, bwana tuna target ya kupeleka muziki mataifa, vipi tour yako ya Ulaya? Aya, tour yako ya Marekani. Utauliza hilo swali? Kwa sababu gani? Huwezi kuuliza. Aina ya msanii ni wasanii ambao wanafanya muziki umetulia, umerelax. Mimi nasema kuna wasanii ambao waliingia kwenye muziki walikuwa na talent of course, lakini baadaye awe tu maarufu, apate mademu. Ushanielewa? Kuna sehemu apate first treatment ya VIP labda kama msanii, lakini ukiangalia vision ya Bongo Flava of course, ukiangalia kwa mfano mtu kama Diamond au mtu kama Marioo, unaona kabisa kuna future. Au JUX sasa hivi na Nigeria, unamuuliza yo bro, Sasa JUX mnaweza mkakaa mkapiga stori za kimuziki tu. Malengo ni nini sasa una trend Nigeria? Hakuna msanii anaye trend Nigeria kama JUX. Wasanii wa Tanzania wanamuonea wivu. Huo ndio ukweli. Je, inakuwaje bro? Nigeria tutafanyaje? Bro, nina collab na Davido kwa sababu yo bro, nina collab, nikimaliza hapo nina tour Afrika nzima, nina tour Ulaya. Utabisha? Utabisha. Akikwambia na tour Nigeria, na tour Ulaya, na tour Marekani, utabisha? Ngoma inafanya vizuri. Na uenda akitoa ngoma mbili JUX yuko kule. Aya, turudi kwa Mopao. Unamuuliza nini Mopao? Kwa mfano uko kwenye interview. Media tour ndio media zote hizi. Unaenda kuongea nini? Kupromote wimbo. Unataka ufanye nini kwenye huo wimbo? Target ni nini? Tunaenda wapi? Tunaenda kimataifa au? So bro, mimi hivi vitu naongea kwa sababu wasanii wetu wamebweteka, wamerelax, hawana upinzani wowote. Barnaba toka hivi, Barnaba katoa mara ya mwisho ngoma lini? Ngoja niangalie hapa Barnaba. Mara ya mwisho ngoma ya Barnaba ambayo imefanya vizuri ni miezi 10 iliyopita, ni Busu. Yuko yeye, yuko Mbosso na Yami. Ambaye ilikuwa na namba nyingi. Barnaba na Yami ni Busu. Ikafanywa remix. Wow, that was a fantastic bro. Na nilimsifia sana Barnaba. Sasa baada ya pale sasa ndio hapo ku relax. Kapiga viewers, kapiga namba nyingi, katulia. Mimi sina mambo mengi. Ndio wasanii wote walivyo. Mimi sitaki mambo mengi bwana. Mimi wakifanya fanya hivi tu akina Harmonize, akina Diamond, akina nani. Mimi sitaki mambo ya kiki bwana. Mimi sitaki attention, sitaki kufanya kiki. Sitaki attention. Make a story bro kwenye jina lako. Tengeneza story. Wewe unatengeneza story gani? Ndio maana nimetolea mfano wa interview. Uwe na interview, uwe mpana, watu wa kuzungumzia kwenye vitu vingi. Sasa hivi tutazungumza hizi story hizi za Barnaba, sio nafungua nina studio ya nini? Barnaba na studio yangu, alafu kama una studio yako inatusaidia nini? Haifanyi kazi. Kazi gani imefanya kubwa? Basi kuwa producer, no way. Tunazungumza kwa mfano mambo ya sio kupiga live. Barnaba anasifika, anajua kupiga live. Je, anatumia wapi? Live anapiga wapi? Show gani anafanya? Kwa sababu ukiweka hata kwenye mpango wa miaka 5 ijayo wa Bongo Flava kwenda mbele, huwezi kuweka jina la Barnaba.
Kwa sababu ni msanii ambaye unamuona kabisa yeye kashatulia, kashamaliza. Anapopata kolabo na mtu kama Diamond, halafu kolabo haifanyi chochote, ni vitu ambavyo vinaumiza kwenye game. No impact. Hakuna impact. Hebu nikuulize yule mmoja leo kolabo hiyo Barnaba inamfanyia saidia nini? Tuko hapa wote hapa. Aya, itafanya nini? Atafanya, ataenda kufanya show Kenya, Rwanda, Burundi, ataenda wapi? Ana uwezo wa kwenda akiamua, lakini hawataki. Elewa hiyo. Uwezo wa kwenda anao, ila wasanii wetu hawataki. Hataki kwenda. Kwa mfano hiyo ni Busu, ngoma na Yami na Mbosso, bonge moja la ngoma. Haya Barnaba nikuulize, akafanya nini na hiyo ngoma? Ipo tupo. Hakuna movement yoyote imefanyika. Of course kwenye swala promo alijitahidi kwenye ngoma. Hapa promo wasanii hawajui kufanya promo, wamerelax, wamebweteka, kasharizika. Yaani Barnaba hapa katoka jua nimefanya promo ngoma na Diamond. Mwinyi kasha anatulia zake. So hivyo ndo vitu ambavyo vinatukosti. Mentality ya wasanii wetu ni kubweteka, kurizika. Ndio maana kuna wasanii wana njaa, hawajarizika, leo wanapambana. Mimi nilikuwa nasoma sehemu moja wimbo wakamwambia Diamond wakati anaandika Barnaba alikuwa msanii mkubwa. Vuta picha, wimbo wa kwanza wa Diamond anauandika, Barnaba ni msanii mkubwa. Yaani Diamond anamtegemea Barnaba. Bro, hivi unanielewa vizuri eh? Diamond anaandika wimbo wa kwanza, kamwambia tena hajatoka. Yeye anategemea gari na Barnaba. Leo hii ndio nakwambia malengo, kurizika, kuwa na njaa ya kutafuta. Leo hii utamkompea? Eh? Mtu wa kwanza ambaye yeye ndo alikuwa anampa Diamond lift kwenye gari. Yeye Barnaba ni star. Wakati Diamond anatoa ngoma akamwambia Barnaba ni star, star mkubwa. Tayari kajulikana, yuko THT, yuko na Ruge Mutahaba marehemu, rest in peace na nini, lakini leo wameridhika. Hiyo ndio mentality ya wasanii wengi. Yaani 90% ya wasanii wa Tanzania ndio hiyo. Akishaanza kutengeneza pesa huko digital platform, karizika, hataki usumbufu yani. Sasa ukiona collab hizi na Diamond, ndio mimi nasema zinapotea bure, hazina hata faida. Hazina hata faida. Nichukue fursa hii kwa kweli nimpongeze sana JUX, Juma JUX, big shout out sana my brother. Trust me, watu wanakuonea wivu sana hawezi kuongea. Hii naliongea hapa. Watu wanamuonea wivu sana JUX, hawawezi kuzungumza. Ndio hicho anakizungumza kwa Barnaba. JUX leo ukimuita ukimweka kwenye mpango hata wa miaka 5 wa Bongo Flava ijayo, JUX ana uwezo wa kukua, yani anakaa kwenye mpango kazi yani. JUX kimataifa ndio kaanza. Akiwa smart, JUX sio mwenzetu. Tafuta collab zako 3 4 Nigeria. Hii inafanya vizuri sasa hivi, of course usitoe ngoma nyingine. Tulia kwanza. Umetoa video iko trend sio namba 2 namba 3 huko Nigeria. Ilikuwa namba 1. Tulia kwanza. Goma liende. Likishaenda unawekea kitu kingine pap cha Nigeria na msanii wa Nigeria pap. Usipoe bro. So huyo msanii tuna uwezo wa kumweka kwenye mkakati wa miaka 5 ya kukuza Bongo Flava kimataifa. JUX anakaa. Nikarudi kwa Barnaba, hawezi kukaa. Karizika mno Barnaba. Barnaba karelaxi. Akishatoa ngoma miezi 10 iliyopita alitoa ni Busu, ngoma kali haijai kutokea. Ngoma kali haijai kutokea. Katengeneza namba za digital platform, katulia zake. Hakuna movement yoyote Barnaba anaifanya. Ndio hapo napolalamika mimi. Kashazoea. Hana impact kwa Diamond pia, hakusaidii. So nikija kwa JUX unamweka kabisa kwenye mkakati kwa sababu JUX kimataifa ndio kawaka. Gari linawaka. Atulie, ngoma ikimalizika hii anatuachia ngoma lingine na Wanigeria. Bro, Wanigeria wamesha bless JUX. JUX anakaa namba 1 mbele ya Davido na Omah Lay With You. JUX kakaa namba 1 yao yani, kawakanyaga. JUX kakaa namba 1 mbele ya Shallipopi na Burna Boy inaitwa Lahu Laho 2 remix. JUX kakaa namba 1. Yaani hizo ngoma ndo zimetoka ya moto. Hizi ngoma nakutajia za moto zinafanya vizuri Nigeria. Ya Davido yuko kwenye album inaitwa With You akiwa na Ola na Omah Lay. Lakini Shallipopi na Burna Boy Laho 2 au remix imetoka ya moto. Sio hiyo tu. Ayra Starr na WIZKID inaitwa Gimme That ya moto na I think mnaiona. Sio hiyo tu, kuna Fola ya Kizz Daniel. Fola na Kizz Daniel inaitwa Lost. Mwamba kakaa juu ya hivi vichwa.
Ngoma yake inaitwa God Design akiwa na Phyno wa Nigeria. Watu wanatamani, wanakuonea wivu sana. So ndio maana nakwambia natumia fursa hii kumpongeza sana Juma JUX. Kukaa namba 1 kwenye trend mbele ya hivi vichwa bro. Kaenda kwenye iTunes kapanda mpaka namba 1 mbele ya hivi vichwa bro. No easy bro Nigeria. Nigeria not easy. Nigeria not for everyone bro. Hiyo kauli nahisi tuianze kuitumia. Nigeria not for everyone. Na mimi ninawapenda wa Nigeria kwa sababu wameseti standard ya wasanii wao, wameseti standard ya muziki wao. Na ndio maana sisi tunashangaa msanii kukaa namba 1 kwa sababu wale wamepambana kuseti standard ya muziki wao. Leo tunashangaa JUX kukaa namba 1 mbele ya Davido na Omah Lay With You. Tunashangaa JUX kukaa namba 1 mbele ya Shallipopi na Burna Boy Laho. Tunashangaa JUX kukaa namba 1 mbele ya Ayra Starr na WIZKID ya Give Me That. Tunashangaa JUX kukaa namba 1 mbele ya Fola na Kizz Daniel kwenye ngoma inaitwa Lost. Na ndio zinafanya vizuri Nigeria currently. Mwamba kakaa namba 1 pale. Trending YouTube. Ukienda iTunes kaja namba 1. Oh, not easy, not for everyone bro. Sio kwa kila mtu. Ukitaka kuamini hicho nenda kajaribu. Toa ngoma yako peleka pale. Si wasanii wengi wamefanya na Nigeria? Haya tuzione zilifika wapi bro. Not for everyone bro Nigeria. Nigeria ni sehemu ngumu kinoma kwenye biashara ya muziki Afrika. Ngumu. So tutumie fursa hii kumpongeza Juma. Big shout out to my brother. Na ndio maana nimesema ngoma inafanya vizuri God Design. Bro, usipoe. Kama ili soko tunataka tulikamate forever, usipoe. Ikitulia tuletee kolabo nyingine na Nigeria, pap, tupe. Ikitulia tupe kolabo nyingine na Nigeria, pap, hata tatu zifuatane. Alafu relax. Ushateka soko kule. So my brother, hii lazima tukupongeze. Umefanya kazi kubwa sana, unajua wewe mwenyewe. Mtu atakwambia umetrend kwa sababu ya Priscilla. Ulitaka yeye anataka utrend kwa sababu ya nani? Priscilla ni mpenzi wako. Mbona Priscilla ka trend Tanzania tujaumia? Ndio biashara inavyotakiwa kutegemeana. Hii ndio biashara inavyotakiwa kutegemeana. Mimi natumia fursa hii na kupongeza again and again and again my brother. Big shout out sana my brother Juma JUX. Tunahitaji kubadilisha mentality. Yaani mimi kinachozungumza, wasanii wetu tunahitaji kuswitch mentality na wala sio ubora wa kazi. Sometimes mentality, sisi tuna kazi nyingi bora, lakini mentality zetu zimekaa kiloko loko, loko loko. Nikisema kiloko loko sio neno la kukukejeli, bali kiloko ni ndani. Ndio Elmando anasema ikaa kiloko na tukejeli sana. Sikukejeli my brother. Mentality za wasanii wa Tanzania 90% ni local mentality, local. Yaani kwamba msanii anafanya kazi ya trend hapa, a trend juu ya Diamond, ya trend juu ya Harmonize, ya trend juu ya Ally Kiba, kamaliza. Kasha relax. Zile ngoma yake imetrend kuliko Diamond au imetrend kuliko Ally Kiba, ka relax. Lakini hujui huyo Diamond mentality yake anawaza wapi? Hujui huyo Harmonize anawaza wapi, Ally Kiba anawaza wapi? So, hiyo ni tatizo la wasanii wa Tanzania. Mentality ndio shida yetu. Mentality yetu imekaa kilokoloko, haipo kiushindani wa kimataifa. Hatuna ile confidence kwamba tunaenda kushindana. So, nasema hivi kwa JUX, hiyo mentality yako tuendelee kuigeuza my brother, tuendelee kuswitch. Shida ni mentality ya wasanii wetu. Kwani JUX hakuwepo zamani? Wa Nigeria leo wanamsifia kwamba ana muziki mkali. Muziki huu ulikuwepo tangu muda na kupata hilo tobo. Mentality na tobo hilo. Unalipataje hilo tobo? Ukipata fursa itumie. Kapata fursa kaitumia kweli JUX. Mnyamwezi alafu katumia fursa alafu yeye mwenyewe Mnyamwezi. So umeshanielewa vizuri eh? So tujaribu kuendelea kugeuza mentality. Muziki wa JUX ulikuwepo na utaendelea kuwepo. Shida ni mentality ya wasanii wetu. Lazima tubadilishe kama tunataka ushindani tusifike. Unajua watu wengine wanatamani kuona hii nafasi ya JUX aichukue yeye. Kama tunataka tusifike kama JUX, lazima tubadilishe mentality ya ushindani kimataifa. Lazima hilo. Lakini kama tutakuwa tunafanya kazi kishikaji hivi ni ngumu. So big shout out sana my brother Juma JUX. Nitumie fursa hii nikupongeze tu my brother. Nikupongeze tu kwa kazi ambayo unaifanya.